Mwenyekiti, bila unafiki kwa kweli, nataka niseme ukweli kutoka moyoni mwangu kwamba Buchosa imepiga hatua kubwa, alafu kwa kasi kubwa sana. Jipigeni makofi. Naweza nikanyamaza mimi, lakini watu wananiambia huko nakopita, watu wananiambia kwamba nilikuwa Buchosa bwana, mnafanya vizuri sana. Mkuu wetu wa mkoa mtu mzuri sana, alinipigia simu baada ya kuja hapa, nafikiri nimefanya naye kikao. Akanipigia simu usiku akaniambia, bwana, nimetoka kwako, kwa kweli mnafanya kazi nzuri sana na nimefurahi. Akajaribu kunilinganisha mimi na wenzangu maana mkuu wa mkoa ana majimbo mengi kidogo ambaye anayasimamia kama mkuu wa mkoa. Akanilinganisha na wenzangu, akasema kwa kweli nikikulinganisha na wenzako, Buchosa inafanya vizuri kuliko majimbo mengine yote. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, ukipewa sifa kama hizo na wewe ni jimbo la kijijini kama sisi, unakumbuka kuna wenzako wako katikati ya jiji pale, kwa kweli kichwa lazima kivimbe. Sabati nzuri kwa kweli na kichwa changu Mungu alinipa kikubwa, basi kimeongezeka mara tatu. Nasema haya Mheshimiwa Mwenyekiti kwa sababu nyie mtakuwa mashahidi. Mimi nilipoingia hapa mwaka 2020 nilikuta halmashauri kidogo haikuwa vizuri. Kwa kweli, lazima niseme ukweli. Mtakumbuka niligeuka mgambo kuanza kuingia kwenye mitaa huko kutafuta saruji na nondo huku wapi huku hapa Kayenze. Na mkurugenzi wangu Mihayo mzuri sana huyu bwana. Kwa kweli, na mimi huwa sichoki kumsifia Mihayo. Nikisimama bungeni lazima nimsifie Mihayo wangu. Simsifiri wamchukue hapa wampeleke sehemu nyingine. Nikisifia pale nikitoka na mwambie waziri, lakini mwache Mihayo aendelee kubaki pale pale. Simsifiki nafiki. Mihayo anafanya kazi nzuri sana. Ni mtu ambaye kweli hata nyinyi madiwani mnakubali kabisa kwamba tuna mkurugenzi mzuri, mtu anayependa maendeleo, na ana msemo wake huwa anasema anataka kuacha alama. Sasa mimi na yeye watu tunafanana hapo. Mimi nataka kuacha alama na yeye anataka kuacha alama. Sasa nakupongeza mkurugenzi. Kiukweli ukiachana na mkurugenzi, watumishi wetu mnafanya kazi nzuri sana sana. Mimi bwana, wale wanaonifahamu watakumbuka kitu kimoja tu. Mimi huwa nimenyoka tu hivi. Basi mahali kwenye kona tunaambiana pale pale. Sina tatizo kabisa mkurugenzi na mwenyekiti na watumishi hawa. Kwa kweli, kusema ule kweli. Vitu vingine vya kawaida vidogo vidogo, yani tutakuwa ni malaika sasa kama tunakaa tu hapa hamna kidogo hapa kidogo, vya kawaida kabisa. Huko nikotoka ni kugumu. Sasa hivi mkurugenzi, nina watumishi watiifu, wasikivu, wachapakazi. Vingine vya kawaida hata mimi ninavyo. Hata mimi nina udhaifu, sijakamilika. Lakini kwa ujumla wake kwa kweli, mkurugenzi na watumishi jipigeni makofi, mnafanya kazi nzuri.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.